Vizuri.
Yaani kabla ya kusafiri nilisema sisi tunaenda kupambana,
Naingia hapo.
Naingia. Kutafuta namna ya kurudi na ushindi, na sisi tulisema tunatakiwa kufunga magoli mawili na tumefanikiwa kupata goli la mapema sana, dakika 7 tumepata goli, lakini tukaendelea kupambana ndio kutafuta goli la pili na tukafanikiwa kupata ile goli.
Naingia hapo kaka. Simbele.
Nadhani tulikuta mazingira ilikuwa magumu sana na hatuwezi haiwezi kuwa excuse kwa sababu muda ambao tulikuwa tunashambulia na wao walikuwa na mipango yao, kurusha mpira uwanjani, tunafataki, simama, tunapoa, lazima tena kutafuta namna tena kushambulia.
Fresh.
Yaani mazingira ilikuwa magumu, na mimi napongeza wachezaji wetu kwa sababu tumepambana sana tangu tulianza hii mashindano mpaka leo tumemaliza. Nadhani tumepambana sana, na watu ambao wanasema Yanga imebahatisha kufika fainali, yani ni vitu ambayo sio vizuri.
Anajua jinsi gani Watanzania wanavyompenda.
Utamuona.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia jinsi ambayo timu tulianza na hivi tumemaliza, unaangalia watu wamepambana, wamefanya kazi kweli.
Sasa nataka muone live usiku huu. Eh.
Na kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tumekosa kombe na tujue mwakani ni nini Mungu anatutayarisha mbele, kwa sababu mimi nina mfano mkubwa ya kwamba mwaka jana nilikosa kiatu cha ligi na mwaka huu nachukua cha CAF.
Cha CAF.
Unaona, yani Mungu ana mipango yake, na kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, huu unaweza kuwa ni msimu wako bora zaidi kwa toka umeshafika hapa nchini, kwa namna ambavyo timu imepeleka fainali kwa mara ya kwanza. Haikuwa imewahi kufika hatua hiyo, imefika mkiwepo nyie. Unajisikia proud kwa kiwango gani?
Kwanza ni furaha sana kwangu na mimi mwenyewe najipongeza kwa sababu unajua kama unafanya kazi na una malengo yako ya kwamba mimi lazima nifike hii stage na umefanikiwa, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua mpira wa Afrika ukiangalia mchezaji anakuwa kwenye perform nzuri miaka miwili, so rahisi.
Kuna gari hapa kwa Mayele. Kuna gari kwa Mayele.
Yani kuna mahitaji nyingi sana kwenye mpira, lazima kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na vitu ambavyo huwezi kufanya, ndio ukwe una perform vizuri.
Mwandishi, fupisha kidogo.
Kwa hiyo ni msimu wangu mzuri sana na bado mechi mbili za ligi, na nikichukua tena kiatu cha ufungaji bora ligi ya Tanzania, na itakuwa msimu bora zaidi tangu nilianza mpira.
Fiston, umekuwa na performance nzuri sana kwa misimu yote miwili mfululizo hapa nchini, na sasa hivi ni mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup na kwenye ligi ni almost unaenda kutoa hichi kiatu. Kwanza wana Yanga na mashabiki wanakupenda sana hapa. Kwa performance hii umekuwa kuhusiana na timu nyingi sana. Watu wakutegemea kukuona ukiendelea kuwa Yanga msimu ujao.
Wewe mwandishi wa habari. Wewe mwandishi wa habari.
Na nadhani kuhusu kubaki au kuondoka Yanga sio sahihi,
Sasa unaangalia vipi rafiki yangu? Mbona kazi yote unafanya? Kuna kazi unafanya sasa unaangalia sasa hivi.
kwa sababu bado msimu hatujamaliza msimu, bado mechi mbili na fainali ya FA.
Swali la mwisho
Nadhani baada ya msimu tunaweza kukaa mezani na kuongelea hiyo.
shida waandishi wa habari mpaka mtu mwenyewe agome ndo wanaondoka.
Jana baada ya mchezo ulionekana, kwanza siku moja kabla ya mchezo ulionekana kama umefunga bandage kwenye goti.
Wanawezeka. Mpaka agome mbele ya kamera.
Lakini baada ya mchezo unaona ulikuwa unataka umechechemea.
Au unaona kigoma mbele ya kamera unajulikana.
Sasa tumetoka jela
Haukuwa fit 100% au nini ambacho
Mpaka agome mbele ya kamera.
tumechoka.
kilifanya unataka kuchechemea?
Tumetoka jela tumechoka, tutafuta content.
Nilikuwa fiti, nilipata shida kidogo kwenye koti kwa sababu unajua niko mchezaji ambao pekee nimecheza mechi nyingi sana msimu tangu msimu uliopita na msimu naendelea kucheza. Unajua unacheza kwenye viwanja vigumu, mazoezi, safari unaenda huku, yani mwili inachoka. Nilipata tatizo kidogo, na baada ya mechi nilipata tena
Subiri, ngoja, subiri, subiri.
Relax.
shida kwenye miguu yangu. Nadhani nitaikaa sawa siku mbili hizi, nitapumzika kidogo na nitakuwa fiti.
Fanya kitu chako.
Kwa mafanikio ya timu, nadhani safari ilikuwa ndefu sana na watu wengi hawakuwazia kama Yanga inaweza kufika fainali, na kuna watu ambao wanaongea kwamba Yanga amebahatisha kufika fainali, lakini mkiangalia timu ambayo tumecheza nayo ilikuwa timu ngumu sana, na ni wachezaji tumepambana kweli na tumejituma sana kwenye michuano. Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu na tumefanikiwa kufika fainali, na mechi ya jana mliona ilikuwa ngumu sana.
Kwa Yanga kwa sababu Yanga tangu tulianza mashindano tumeshinda sana mechi nyingi za ugenini. Ukiangalia mechi nyingi za ugenini tumecheza tulikuwa tunaishinda. Tumefungwa mechi moja group stage, mechi ya Monastir mbili, na tumekuja hapa tumemfunga Monastir. Ile ambayo inaonyesha kwamba timu yetu imefanikiwa kufanya vizuri sana kwenye mashindano haya, na sisi wachezaji tunajivunia ya kwamba tulikuwa natamani kuleta kombe Tanzania. Mimi kwanza binafsi nilikuwa natamani, ndio hata jana baada ya mechi nililia sana, kwa sababu msimu ambao tumefanya tulitakiwa kuleta kombe na ilitaka kutupa sisi wachezaji heshima kubwa, kwa sababu tumepambana sana.
Mayele, umekuwa na msimu mzuri sana, mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanajiuliza utasalia Young Africans msimu ujao?
Nadhani kweli nilikuwa na msimu bora sana kwangu na nimefanikiwa kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu mambo ya kuondoka au kubaki, bado season haijamalizika, bado ipo. Nina mechi mbili za kucheza Mbeya, nina mechi ya finali Tanga. Nikimaliza season tunaweza kukaa na viongozi kuongelea ile mambo.
Lakini bado unaipenda Yanga,
Lazima.
kwa hiyo uwezekano wa kusalia upo, uwezekano wa kubaki Yanga upo.
Wasema? Nimesema bado season haijamalizika. Tukifika mwisho kabisa na mimi mwenyewe taongea, yaani bado sana.
Shukrani.
Asanteni.
Nani, waambieni wale waache, waambie waache kupiga ngoma. Wasimamisheni kule kule.
Kama anakusikia tuendelee bwana, tutatoka bwana. Kama anakusikia tuendelee.
Haya, mmeshindwa kuwasimamisha hao. Haya, si anaweza kuongea sio?
Eh, anaweza kuongea.
Haya, muulizeni basi chap chap, nimewashikia mic hapo.
Mayele, kwanza tukupongeze kwa